Bismillahi rahmani rahim. Jana sikuweza kufika kwa sababu ya mvua, na nina mambo mawili nitakuzungumza kuhusu mvua, alafu ndo niingie maudhui ya leo. Jambo la kwanza ni kwamba moja katika nyakati dua inaitikiwa ni wakati mvua inateremka. Saa zile mvua inanyesha kama hivi sasa, inatakiwa mtu ainue mikono amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo analolitaka. Na hiyo ni hadithi ya Mtume anasema, kwa sababu anasema ile mvua ndio hadithu ahdin bi rabbik. Mtume anasema hivyo, ile mvua ndicho kitu cha karibu kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu hivi sasa. Itakuwa ile mvua inateremka na mtu dua yake ndio inapanda, kuna uwezekano Mwenyezi Mungu akapitisha kabuli. Jambo la pili, kulikuwa na sahaba Madina, yeye alikuwa anaishi nje ya msikiti wa Mtume. Kukinyesha kama hivi mvua nyingi, yule bwana huwa hawezi kufika, sababu kutoka nyumbani mpaka msikitini kulikuwa na maji yanapita. Yale maji yalikuwa yanamfika kwenye kiuno chake. Sasa kulinyesha mvua, Mtume hakumuona yule sahaba. Siku ya pili yule bwana akamwambia Mtume, akamwambia jana Rasulullah, kulikuwa kunanyesha na njiani hapa mimi hupita mahali kwa mvua ni nyingi, mvua inanipita inafika kwenye kiuno changu maji ikiwa yanapita, ndio maana mimi sikuweza kufika. Na wewe ukipata fursa Rasulullah, karibu nyumbani. Yule bwana akamwalika Mtume nyumbani kwake. Hiyo ilikuwa usubuhi, akija salatul fajr. Siku ile ile al-asr, baada ya Mtume ameswali, alimwambia Abubakar na Umar, subirini msiende mahali. Watu wakatoka wakabaki wao watatu msikitini. Mtume akamwambia, sisi tunaenda kumtembelea yule sahaba wetu, yule aliyekuja anielezea kuhusu mvua. Siku ile ile yule bwana alipomwalika Mtume kwamba ukipata fursa njoo, Mtume siku ile ile akahakikisha amekwenda. Baada ya salatu al-asr wakaenda na Mtume akaona pale mahali ambapo yule bwana maji yanapita. Yule bwana hakuambiwa kuwa Mtume anakuja. Mtume hakumwambia. Amekaa, mara Mtume ndo anabisha mlango wake. Yule bwana akifungua anashtuka, ni Mtume alayhi salatu wassalam. Akamwambia Rasulullah, yule bwana anamwambia, ungeniambia Rasulullah kwamba unakuja nyumbani mimi nijitayarishe. Yaani wewe unakuja tu ghafla, kwamba la, mimi nimekuja tu kukuona. Mtume akaingia na akaswali raka mbili kwenye nyumba ya huyu bwana. Yule sahaba anasema pale mahali Mtume alipokuwa anaswali alikuwa anapaheshimu sana. Siku kumenyesha hakuweza kufika msikitini, alikuwa anaswali pale mahali Mtume alikuwa anaswali. Watu walikuwa wanampenda Mtume sana, na tukipata fursa baadaye tutaeleza maswahaba walivyokuwa wakimpenda Mtume. Turudi kwenye kisa cha leo. Kisa cha leo kilitokea wakati wa Mtume Musa alayhi salam. Musa kama tunavyojua alikuwa akiomba dua yake inakubaliwa. Na kuna wakati nafikiri nilitaja kisa hiki hapa, lakini nakirudia kwa faida wale ambao hawajakisikia. Sasa kuna bwana mmoja maskini sana, yeye na mke wake. Yule bwana akamwambia mke wake, huyu Musa huyu anazungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Mimi nataka kujaribu kumwambia Musa akizungumza na Mwenyezi Mungu amuombe mimi pia na sisi tupate mali tuwasaidie wale watu ambao kwamba hawajiwezi kama wanavyosaidia wale watu wenye uwezo. Yule mke akamwambia sawa, mwambie Mtume Musa. Yule bwana akamwita Musa kando, akamwambia Musa, wewe ukizungumza na Mwenyezi Mungu muombe kwamba sisi pia tupate mali kama watu walio nayo mali ili tufanye khairat. Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia kuna mja wako na wewe ya Rabbi ushasikia ushajua, ananituma anataka umfungulie awe na mali apate kufanya khairat kama wanavyofanya watu wengine. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nimekubali, lakini kwa sharti. Sharti lenyewe ni kwamba atakuwa na uwezo kwa mwaka mmoja tu. Musa akamwambia wacha nimuulize mwenyewe kama atakubali yule mzee. Yule Musa akamwambia mzee, akamwambia Mwenyezi Mungu amekubali, lakini ameweka sharti mwaka mmoja. Yule mzee hakusubiri kufikiria, sema wacha nitamuuliza mke wangu. Wakakaa mkutano siku, yeye na mke wake, watoto washalala. Akamwambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekubali, lakini tumewekewa sharti mwaka mmoja tu tutakuwa sawa sawa, baada ya mwaka tutarudi maskini kama tulivyokuwa. Yule mke akamwambia kubali, na yule bwana.
Musa, tumekubali one year hivi, tuko sawa. Mwenyezi Mungu Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wewe ushasikia kabla mimi sijakuambia. Wale ile family wamekubali mwaka mmoja, hawana tatizo. Khalas. Mambo yakaanza kubadilika kwa yule bwana kwenye biashara. Baada mwezi mmoja, miezi miwili, ana uwezo mkubwa sana. Wakakaa mkutano tena na yule mke wake. Akamwambia lillahi alhamd, Mwenyezi Mungu ameitikia dua yetu. Sasa sisi hapa ndo kwenye maanza nasimulia kisa hiki. Akamwambia sasa sisi ni tufanye vitu tumridhishe Mwenyezi Mungu. Sisi tufanye amali, Mwenyezi Mungu afurahi na sisi huu mwaka mmoja tu. Sisi tuko tayari. Wakaanza kufanya khairat. Wakawasaidia mayatima, wakajenga msikiti, wakawasaidia wanafunzi, wakajenga markazi ya kusoma wakati wa Mtume Musa, wakafanya mambo mengi sana. Na jambo moja waliofanya, kulikuwa kuna barabara watu wanapita, wasafiri wengi wanapita hapo mahali, kukawa hakuna mahali pa kulala. Wale wakajenga nyumba ya kulala, wakajenga vioo, wakajenga mahali pa kupika chakula. Ikawa watu wanapita wanapata chakula pale mahali, kuna msikiti, sababu swala ilikuwa kwa Mtume Musa pia swala ilikuwa, msikiti ilikuwa kwa Mtume Musa. Watu walikuwa wanafunga kwa Mtume Musa. Watu wa Ramadhani wanapata iftar pale, yule bwana akafanya khairati nyingi sana. Musa anaona ile kazi yule bwana anayofanya, lakini Musa anasikitika, anasema yani baada ya mwaka huyu mzee atakosa kufanya khairati zote hizi, atarudi kama alivyokuwa. Siku zinapita, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa sita. Musa akimwona yule mzee anamshukuru, anamwambia jazakallah khairan kwa kazi unayofanya. Lakini Musa anaangalia tu miezi inasonga inasonga, bado miezi miwili, bado mwezi mmoja, mpaka mwaka ukakamilika. Musa anasubiri mambo yaanze kurudi chini ya yule mzee, lakini anaona mwezi wa kwanza unapita, mwezi wa pili, kila kitu kiko sawa sawa. Mwaka umepita, yule mzee yuko vile vile anafanya khairati, hakuna kitu kimebadilika. Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, mimi nitaka kukuuliza swali. Uliniambia mwaka mmoja yule mzee, na mimi najua hujasahau ya Rabb, najua hujasahau. Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi najua hujasahau, lakini nini kisa cha yule mzee? Uliniambia mwaka mmoja na mwaka ushamalizika, anaingia mwaka wa pili, anaenda kumaliza mwaka wa pili. Ambia Musa, yule mzee nilipomfungulia mimi alikuwa mkarimu kwa viumbe wangu. Mimi nilipompatia uwezo hakusahau, alikuwa karimu kwa viumbe wangu mimi. Ni wakati wangu kuonyesha ukarimu wangu kwa huyu bwana sasa. Yeye alikuwa karimu kwa viumbe wangu, sasa ni wakati wangu. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, ni wakati wangu kumuonyesha yule mzee ukarimu wangu sasa kwake yeye. Si yeye aliwatendea vyema viumbe wangu, mimi sasa kazi yangu. Yule mzee akaishi na mali na uwezo mkubwa, na yeye hakusahau fadhila za Mwenyezi Mungu, hakusahau Mwenyezi Mungu alivyomneemesha. Mzee akafariki, akawahusia na watoto wake, akamwambia, unaona haya mali haya ni mali ya Mwenyezi Mungu, si yetu sisi, si yangu, ni ya Mwenyezi Mungu haya. Mkitaka haya mali ya dumu, hizi khairati ambazo tumezianzisha mimi na mama yenu, endeleeni nazo, ndio ibaki. La si hivyo, Mwenyezi Mungu akikasirika, mtaona maajabu yake. Wale watoto pia wakashika wasia wa baba yao, wakaendelea kufanya khairat, na Mwenyezi Mungu akaendelea kuwaneemesha. Kwa nini funzo gani tupata kwenye kisa hiki? Vile vile tulivyosema juzi, kumkumbuka Al-Mun'im, aliyetoa. Angalia huyu bwana alikuwa mwaka mmoja tu, na Mwenyezi Mungu alijua kwamba huyu nikimpatia atakufanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Na sisi ni vile vile, ile mtu neema anayopewa anafaa aitoe, akumbuke aliyetoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio neema zidi. Na sisi wallahi tuna neema nyingi. Ukiangalia maisha ya watu wa nyuma walivyoishi na maswahaba walivyoishi, wewe utashtuka. Kuna sahaba mmoja, nikimalizia, mimi nimesikia wanavyuoni wakisema, sijasoma kwenye vitabu. Kuna sahaba alikuwa mtume akimaliza tu kuswali, yeye mbio anatoka sana swalatul fajr, mbio anatoka anaenda nyumbani kwake. Masahaba akawa wanasikia vibaya sana, kwa nini huyu atadhkara hafanyi, mbio baada ya swala anatoka. Siku moja mmoja katika masahaba akamuuliza, wewe bwana hungoja hata adhkar, baada ya swala mbio unakimbia unaenda?
Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, ile nguo yangu mimi niliyovaa ni nyumbani ndo namsaidia bibi yangu anaswali nayo. Hatuna nguo za kutosha sisi. Ndio yeye baada ya swala mbio anatoka. Anaenda kumpatia bibi yake ile kikoi aliyovaa, ile nguo aliyovaa kabla swala fajr haijamalizika wakati wake. Ndio bibi yake aswali fajr jamaa, aswali fajr kwa wakati wake. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, mimi natoka haraka msikitini kwa sababu nyumba yangu imepakana na nyumba ya mtu mwingine na kuna tende zinashuka kwenye nyumba yangu. Mimi sitaki watoto wangu wakiamka asubuhi wale tende ambao sio zao, ni haramu, hawajapewa. Sitaki watoto wangu wakiamka wakiona tende wachukue wale, si yao, ile ni haramu, hawajapewa, hatujaomba ruhusa kwa mwenye mtende. Mimi nazichukua zile tende kuzirudisha kwa mwenyewe kabla hawajaamka watoto wangu. Wakiamka we hakuna tende pale nyumbani, tukitaka tutaomba, watoto hawajui. Asubuhi watamka watakula tende, ile si yao, ni haramu. Naogopa mimi nitakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu, watoto wangu wamekula tende ya jirani na hawajapewa. Haya ndio maisha yaliishi watu, maisha ya chini. Sisi ukituangalia, wallahi alhamd, tunafaa tukumbuke zile neema za Mwenyezi Mungu. Na mimi nawakumbusha dua moja mtu akitaka kushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Mtume anasema mwenye kusema hii adhkar atakuwa yeye amefika kilele anachotaka Mwenyezi Mungu kumshukuru. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanika. Allahumma la uhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik. Mtume anasema mwenye kusema maneno hayo Mwenyezi Mungu anaridhia, anajua kweli mja wangu amenishukuru. Mimi nasimama hapa, inshallah kesho tutazungumza jambo lingine. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.